HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Pamoja kwa kile mnachokifanya kwa ajili yetu. Lakini pia tushukuru vilabu shiriki, tukianzia wadhamini walioko nchi ya tatu kusapoti vilabu vyetu, pamoja na viongozi wa vilabu hapa kambi ya Nyarugusu, pamoja na walimu wataalamu kwa kukuza vipaji vya wachezaji, pia madakta, pia wachezaji kwa ujumla, bila kusahau mashabiki, wadau wa soka kambi na nje ya kambi. Mungu awabariki sana kusapoti mpira huu uendelee kuboreka na kuonekana ni bora kwenye anga hii ya Tanzania. Kwa hiyo msijidharau, tuko vizuri kwenye mpira wa kambi kwa sasa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nachoomba wadau, washabiki, tuwe wavumilivu na tukubali matokeo. Lakini wacha pia tuendelee kushukuru shirikisho la mpira wa miguu kambi ya Nyarugusu AFREN, pamoja na bodi kuu ya michezo, pamoja na shirika la IRC wanaotusaidia kwa moja mbili tatu ili kuwezesha shughuli hizi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini ikumbukwe kuwa shirikisho la mpira wa miguu ni jipya kwa sasa. Nitaomba ikiwa wako karibu basi kwa dakika moja wapite hapa haraka, na niombe Dekambi pamoja na Dizon karibu, ili jaribu kuwasa wa jamii kwa kusubiria hizi tukio kuanza. Karibu tujaribu kufanya hiki. Lakini tushukuru waamuzi wetu kwa kazi kubwa, mapigwa na jua, mvua, tope. Mungu awabariki sana. Lakini mchezo wa leo tutende haki. Lazima zile sheria 17 tuzifanyie kazi. Mshindi apatikane kwa nguvu zake na utaalamu wa mwalimu wake. Kwa hiyo tunaomba Dizone, karibu, wewe ndio una mamlaka ya kuweza, wadhamini sijawaona hawajafika. Wewe una mamlaka ya kuweza kumkaribisha Dekambi, labda tuwase mawili matatu.
Nyarugusu oye! Niwe na nafasi nzuri sana ya kushukuru na kupongeza wote kwa njia moja au nyingine tunaendelea kusapoti mpira wetu. Nina kazi moja ya kumkaribisha mwenyekiti wa kambi. Karibu mzee kwa ajili ya kuasa watu wako. Asante.
Niweze kusema kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo kwenda kumaliza finale ya leo, kwa kuwa ilikuwa imesimama kwa muda kidogo, lakini Mwenyezi Mungu aliamua hadi ifike timati. Na niende kuhamasa wahudhuriaji pamoja na mashabiki ya kwamba panapocheza watu wawili au panapogombania watu wawili lazima mshindi apate kupatikana. Na wakati anapopatikana, ninyi mashabiki muwe pale kwa kutazama na kuona nani ambaye aliyechukua kikombe chake. Tusiwe wa kwanza kwa kuleta vurugu, na humo ndani wamecheza vizuri. Kwa hiyo niombe tutazame mpira wetu vizuri mwanzo hadi mwisho, ili tuangalie nini kilichoandaliwa kwa Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye ataenda kupata kikombe cha leo. Basi mimi sina zaidi, niwatakie utazamaji mema, na tuwe wastaarabu na tuwe wapole, ila kila mmoja amwombe Mwenyezi Mungu nani atachukua kikombe cha leo. Sasa tutapata majibu baadaye. Asanteni sana.
Sana waandishi wa habari na online TV ni washukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa shirikisho la mpira AFREN. Ni kweli kwa kipindi chote ndani ya ligi hii wamekuwa wavumilivu sana, kiasi kwamba waliitwa majina yote, lakini mwisho wa siku wameyapambania yale ambayo leo.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.